Mtazamaji, ni taarifa ambayo utakuwa unaipata kindani na itakuwa ni muhimu sana kwako iwapo utaweza kutembelea lile eneo la Uhuru Gardens siku ya kesho, ambapo wanaandaa hii hafla. Atakuwa kama mtaalamu wa haya masuala ya afya.
Okay, so nimetoka Smart Gyms. Smart Gyms ni pahali pa mazoezi na tumekuwa kama one year so far, mwaka moja.
Naam.
So kitu yetu ni fitness. Tunataka kuleta fitness kwa watu wote, watu wengi, na kitu inatutofautisha kutoka pengine wengine.
Aha.
So uzima inasaidia kwa upande zote wa maisha, na saa zingine ukipata watu wako na vurugu ama wako na kidonda ama kuna kitu inawasumbua, ndio tumeona kuwa kama wanafanya mazoezi, kama wanaishi maisha ya afya, hizo stress wako pamoja, japokuwa wametoka upande gani kule nje kwa society, ukiingia gym mko pamoja, na ni hii kushikiliana ndio tumesema hebu tutafute kitu tunaweza kusaidia, na kuna hii cause ya crew.
Naam. Inasumbua ndani ya moyo. Aha. Naam. Naam. Inaleta pamoja. Aha. Naam.
Tumesema tuwapatie msaada. Of course Angelina anaweza kueleza mengi kuhusu hiyo.
Naam. Bila shaka Angelina, hebu tueleze kuhusiana na kesho na tumekuwa ama nafikiri kwamba hiyo hafla mnaita Genderthon. Jina limetokana na nini na mnapanga kufanya nini haswa?
Ndiyo, tuna Genderthon jina limetokana kwamba tunasema tushikane pamoja, wanaume wanawake pamoja, tuje tuongee pamoja, na tunatumia njia ya mchezo pia tujenge afya yetu, kwamba tunasema kama unasikia kwamba umeshikwa na stress, ama watu wazima, watoto, vijana, tucheze wote michezo ambayo tulikuwa tunacheza pale utotoni.
Naam. Naam.
Mengi siku hizi hatupati kwa urahisi sababu watu wanacheza michezo ya mtandao. Tunasema njoni pale tufanye fitness, njoni pale tucheze michezo yetu tuliocheza zamani kama wanaume, kama wanawake. Ndio tuona
Na vizuri sana lakini labda hebu mfahamishe mtazamaji kuna mambo yapi ambayo mtakuwa mnafanyia kesho, zoezi kama zipi? Mmeweza kuzungumzia kati, kuna kucheza bano, wengine hawajui hizo ni nini.
michezo kama football ambapo unashikana na mwenzako alafu mnajaribu kucheza mchezo wa mpira ule wa kawaida. Tutakuwa na michezo kama kutupa mishale, kutumia zile mbinu tulikuwa tunatumia tukiwa wadogo, walikuwa wanaita fea.
Naam.
Tujaribu kucheza mchezo kama hiyo, kwamba hizi nguvu tunazo, badala ya kumuumiza mwenzio, tutafute michezo ya pamoja, tukicheza michezo ambayo tulikuwa tunacheza zamani. Pia watoto watakuwa na kitengo chao ambapo watakuwa pale michezo bouncing castle, kushindana na tairi ile tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo.
Naam.
Watakuwa pia wanacheza prikicho na
Naam. Uwanja hii nawe jukumu lako litakuwa nini hapo siku ya kesho? Manake nimesikia kwamba kuna kucheza bano kati, kucheza kamba pia.
Ndio.
Wewe utakuwa na jukumu gani pale?
So mwisho ni kozi ya kikwazo, yani obstacle course, na wasichana wawili ama vice versa, 2 4 ama tatu tatu, na hizo teams ndio zitaingia knockout stages.
Naam.
Mwishowe kutakuwa na teams zitafika finals na mwishowe kutakuwa na bingwa.
Naam.
So events kwa finals zitakuwa obstacles ya kupanda ya kupanda. Second prize ni 50, third prize ni 25. Kama unaingia kama individual, basi individual first prize ni 10K, the second prize ni 8K, third prize ni 6K.
Okay.
So kuna kitu mwishowe.
Naona weekend yangu naona itakuwa mbaya sana nikihudhuria. Na labda Angelina, hebu tueleze.
ambao wanapitia. Tukaona kwamba kwa sababu haya ni mambo magumu, tutafute michezo, kwa sababu wakati tunajumuika pamoja ndio mtu anafungua roho yake. Ukipata marafiki wawili watatu, mkishinda pamoja siku mzima, ndipo wataweza kuuliza, mbona ukae una raha, ni nini kinacho shida? Mambo ya kuhakikisha kwamba mwathiriwa amepata nauli ya kufika kwenye kituo cha sheria kusema kuripoti kesi yake, aliye hospitali ameweza kupata matibabu ya kutosha, anahitaji wakili amempata kwa njia ina wakati unaofaa, kotini amefika kwa siku zinazohitajika, na kwamba mwishowe haki imetendeka.
Naam. Unahisi kwa nini hivi visa vinaongezeka katika jamii sasa, ama kwa nini basi mtu aone kwamba mke wangu amenikosea nianze kumchapa, ama mume wangu ananikosea niende katika nipige hatua sasa kwanza kumshambulia ama kumchapa?
Vita vinazidi kwa sababu tumeanza kukosa nafasi za kuweza kuongea. Hapo zamani ingelikuwa kwamba kungelikuwa na shida nyumbani, mtu angemwendea mtu wa familia yake. Kwa muda wa sasa hivi, kwa sababu hatuna zile nafasi tulikuwa nazo hapo zamani, inakuwa ni vigumu watu kuja mbele kusema. Lakini zaidi ya hivyo ni kusema kwamba sasa tuko na mtandao kwenye social media, kutumia Facebook, kwenye WhatsApp na nini, kwamba mtu akiona kitu kibovu kinaendelea mahali fulani, tuongee pamoja, tutatafuta suluhu.
Naam.
Kwa hivyo ni mambo yametendeka, ni venye kwa muda mrefu tumekuwa tuongei.
Naam.
Ndio.
Bwana, karibu nikuite Nzomo, lakini Wanjohi.
Kama tukiangalia mfano huyu bwana anaitwa Nzomo, sasa hivi baada ya kumshambulia mkewe, labda walikuwa na matatizo ya kinyumbani pale, na kama mtaalamu wa afya katika
Hatuongei sana, na kama tunaongea tunaongea mambo juujuu, hatuingii yani hizo vitu zinatusumbua kiroho. So kama mtu wa gym naweza sema unaenda gym, unachapa tizi ya mguu, mguu inakuwa strong.
unatoa hasira zote.
Unachapa mkono, mkono inakuwa strong. Lakini kwa conversation hapo wasichana wametupita kwa sababu hiyo muscle ya conversation wame practice tangu zamani, lakini sisi kama wanaume saa zingine siwezi kwa sababu ni society pekee.
Yeah, hana tunapatwa na haya yote, labda wakati tunafanya zoezi, ni vipi ambavyo labda tunasema kwamba ulikuwa na stress imeweza kutoka?
Okay, ukifanya zoezi kuna vitu inafanya huku ndani unatoa endorphins. Endorphins inatupatia sensation, yani tunasikia mzuri. Kama ni stress inatutolea stress, inatuletea raha. Na ukitoka gym na hiyo raha, basi utapeana raha, utapeana hiyo stress ndio imejazika.
Naam.
So usalama, mazoezi ni muhimu.
Za kijinsia wananyamaza, hawatoi ama hawatoki nje kuzitangaza na kusema kwamba ama kuzizungumzia labda.
Ndio.
Kwa hivyo basi wakati wanakumbwa na haya matatizo yote wananyamaza.
Inaathiri afya ya mtu, mtu anashikwa na shida ambazo tunaita kama depression.
Naam.
Umesikia visa vya watu ambao wamejiua kwa sababu ya kusema mimi mke wangu ananisumbua kufanya jukumu la kushughulikia watoto wake.
Naam.
Kama ni kijana anaanza kushindwa sasa maisha yangu ya usoni yatakuwa namna gani? Sasa mtu anaanza kufikiria njia mbadala, na zaidi hapo ni kwamba unakuwa mwenye hasira, nini tufikie pale?
Naam.
Ukiangalia hapo nyuma hatukuwa tunafikia kiwango hiki. Watu wamechoma, mtu amemwagiwa, amewashwa moto, mwingine unapata amemwagiliwa sijui petroli, mwingine amekatwa sehemu za siri.
Naam.
Mbona tuchukue hatua kama zile? Tunasema kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika, njoni tuongee pamoja, tutahitaji. Baba asiingie jela, mama anamhitaji, mama asiingie jela, baba anamhitaji, na watoto pia anamhitaji. Kijana awe na matarajio kwamba maisha yake ya usoni ni mazuri. Wenyewe kwenye ndoa ndio sawa mahali pa kuumia. Ndoa ni mahali ambapo kwa jamii unafaa kufurahia.
Kwa kufurahia, naam.
Zingine ni ngumu kwa sababu pia watu wanajificha. Kama uko na shida si lazima unaivaa kwa sura ama unavaa kwa mili. Lakini
Pata kicheko tu kiko hapa kwenye uso, lakini ndani mtu yuumia.
ndio. Lakini unajua pia macho saa zingine zinasema hizo vitu. So hatuwezi jua saa zote. Tumesikia watu wamechukua maisha zao na kabla walifanya hiyo tulifikia wako sawa, sio?
Naam.
So si saa zote tunaweza kujua.
Kesho kutakuwa na sehemu kubwa ambayo tutakuwa tumetenga ni ya kufanya michezo.
Aha.
Michezo ambayo ni ya kufurahisha, ni ya kufanya tuonge pamoja, mkishirikiana na timu yako, ama ukiwa peke yako pia ukutane na wenzako ambapo mtacheza michezo mingi.
Naam.
Pia tutakuwa na sehemu tumeweka kando, tutakuwa na mawakili utakavyoishi maisha ya raha ukimwelewa mwenzako yule aliye karibu nawe.
Naam.
Na kwa hivyo tunasema njooni tujumuike sote pamoja. Hamna mtu ambaye hawezi kucheza michezo ambayo ni ya kesho. Pia tutakuwa hata wazee, ukumbuka ile michezo kwa wanacheza kama draft, ambapo unakaa unatumia akili, unafikiria, unashindwa kutoka sehemu hii mpaka pale nitafika. Pia michezo uliyocheza ukiwa mdogo.
Hana wanalipa pesa ngapi?
Spectators pia ni 500 kama mtu mzima, na kwa watoto pia ni 250.
Naam.
Ukilipa ile pesa utacheza michezo hiyo yote pale ukiwa pamoja nasi, ukijumuika na sisi. Tutakuwa pale kuanzia saa 1 na wengine ambao tumepanga kwa sababu ni nyingi kabisa, na tunataka kila mtu aje ajumuike pamoja.
Naam.
Ndio.
Aha. Na mtazamaji, hapo ni wageni wangu wawili hapa studioni siku ya leo, nakwambia kuhusiana na hafla ya siku ya kesho.